Wa Republican saba wanaowania uteuzi wa kugombea uraisi wameshiriki katika mdahalo ambao ulifanyika huko California. Ilichukua dakika chache tu kwa kundi hilo kuanza kulumbana, kila mmoja akiwa na azma ya kuonyesha umahiri wake. Katika suala la uhamiaji, gavana wa zamani wa New Jersey Chris Christie alisema atapeleka walinzi wa kitaifa kuungana na maafisa wa forodha na mpaka kudhibiti mpaka na Mexico. China imekuwa adui wakati wote wa mdahalo huo. Gavana wa zamani wa South Carolina Nikki Haley alisema huenda atapeleka kikosi cha operesheni maalum kuwashambulia wakuu wa biashara za dawa za kulevya wa Mexico na kuacha mahusiano ya kawaida na China mpaka nchi hiyo isitishe mtiririko wa dawa za aina ya fentanyl. Mwekezaji wa biotech Vivek Ramaswamy kuhusu vita vya Russia nchini Ukraine alisema ni kwa sababu Putin ni dikteta mbaya na haina maana kwamba Ukraine ni wazuri, na aliendelea kusema China ndiyo adui wa kweli. Florida ilipiga marufuku raia wa China kununua mali karibu na maeneo ya vituo vya kijeshi, na gavana wa Florida Ron DeSantis alisema naunga mkono marufuku kama hiyo kote nchini Marekani. Akiwa hakuwepo kwenye mdahalo huo, alikuwa mgombea aliye mbele katika kundi la Republican, rais wa zamani Donald Trump, ambaye alichagua kukutana na wafanyakazi huko Detroit, Michigan, ambako chama cha umoja wa wafanyakazi wa magari wako katika mgomo. Utafiti uliofanywa na ABC News umeonyesha kwa karibu asilimia 60 ya Republican watampigia kura na kumchagua rais wa zamani badala ya wapinzani wake, huku DeSantis akiwa katika nafasi ya pili na asilimia 16.
Take some personal insults from the others, yes, but I don't take it
Baadaye wagombea waliendelea na mdahalo. Gavana wa North Dakota Doug Burgum alikosoa utawala wa Biden kwa mabadilishano ya karibuni ya wafungwa na Iran.
across all kinds of industries to improve every life, but it also they got 5 prisoners, but they also got $6 billion, which they can use to advance their terrorism.
Wamepewa wafungwa watano, sisi tumepewa wafungwa watano, lakini pia wamepewa dola bilioni 6 ambazo wanaweza kuzitumia kusukuma mbele ugaidi wao.
And this is the nation that is the largest sponsor of state terrorism in the world.
Makamu rais wa zamani Mike Pence alimzungumzia bosi wake wa zamani.
Now we see Donald Trump walking away.
Hivi sasa tunaona Donald Trump akiondoka kutoka kwenye ajenda ambayo ilifafanua utawala wetu na inaelezea harakati za Warepublican kwa muda wa miaka 50 iliyopita, ambapo walisimama kwenye jukwaa la dunia. Hivi sasa Donald Trump anazungumza lugha ya kutuliza na kuondoa.
Wagombea hao watapumzika katika mdahalo kwa zaidi ya mwezi mmoja. Mdahalo wa tatu wa Republican utafanyika Novemba 8 huko Miami, Florida, chini ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa rais. Khadija Riami, VOA, Washington.